Hivi ulikuwa unafahamu pembeni ya uwanja mpya wa ndege kuna viwanja vya makazi na biashara? Kama jibu ni ndio, sasa unaweza kumiliki kiwanja kilichopimwa kutoka Urio Real Estate na chenye hati cha mita 20 kwa 30 kwa shilingi milioni 3 tu. Yes, ni Urio Real Estate. Hawa ni mabingwa wa kuuza viwanja. Wanapatikana Victoria, njia panda Nzuguni, mkoani Dodoma. Wanakuhakikishia umiliki wa kiwanja bila shida yoyote ile. Usiumize tena kichwa kutafuta kiwanja. Wasiliana na Urio Estate kupitia namba 0754 299751 au 0713 238822. Karibu sana Urio Real Estate kwa viwanja bora.
Dorothy Gwajima atafuatiwa na Mheshimiwa Dr. Ndumbaro. Mheshimiwa Patrobas Katambi ajiandae.
Asante sana Mheshimiwa Spika kunipa nafasi hii nami niweze kuchangia kwenye mjadala huu wa ofisi ya Waziri Mkuu. Kwanza niwashukuru wabunge wote ambao wamechangia katika eneo la maendeleo na ustawi wa jamii wakijielekeza kwenye hoja ya mmomonyoko wa maadili unaoathiri mila na tamaduni zetu nchini Tanzania. Mheshimiwa Spika, naomba kusema kwamba mmomonyoko wa maadili ni jukumu au ni kazi ya taasisi ya familia. Taasisi ya familia ambayo ndio chimbuko la watoto inatakiwa kurithisha maadili mema kwa watoto wao. Lakini hivi karibuni, kama walivyosema wabunge wengi, kuna kuyumba kwa taasisi hii ya familia ambapo sasa watoto wale hakuna anayewatunza katika malezi na makuzi. Imekuwa taasisi ya familia, baba na mama na walezi, ni rahisi kulea na kutunza na kufuatilia maslahi ya gari wanaloendesha, maslahi ya nyumba walioijenga, mali walizonazo kama ni mashamba na vitu vingine, kuliko kufuatilia malezi na makuzi ya watoto. Kinachoendelea kwenye familia kwenye swala la mmomonyoko wa maadili linalochangia maovu mengi sana, ukianza ulawiti, ubakaji, kuvuta dawa za kulevya, uwizi, mpaka tunapata panyarodi. Nikirudi kwenye swala la ulawiti, 60% ya uovu huu unatokea majumbani. Watoto wanarithi, wanafundishwa na ndugu zao wa karibu, alafu ndio wanatoka kwenda kuendeleza mtaani. Hofu ya Mungu inakuwa haipo. Matokeo yake kila anayekuja na mila yake anapita kokote, anapandikiza kwenye kichwa cha hawa watoto lolote lile. Hivyo inabidi taasisi ya familia irudi kwenye misingi yake. Mheshimiwa Spika, naomba kusema serikali inafanya nini eneo hili? Imefanya mambo mengi sana, na mambo haya tumekuwa tukiyatangaza na kuyaelimisha katika majukwaa mbalimbali na katika vyombo mbalimbali vya habari. Kitu cha kwanza kikubwa Dr. Samia Suluhu Hassan alichokifanya katika kuangalia mustakabali wa hatima au hatima ya taifa hili kwa miaka mingi ni kuiunda hii Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum ili iwekeze nguvu zaidi kuhakikisha masuala ya maendeleo na ustawi yanakaa sawa. Nishukuru bunge lako tukufu Mheshimiwa Spika, pia umeunda kamati ya maendeleo na ustawi wa jamii ili kuongeza nguvu kushirikiana na wizara hii na kutoa uongozi katika ajenda zote zilizojadiliwa humu. Mheshimiwa Spika, naomba pia niseme serikali imeendelea na mpango wake wa kutokomeza ukatili kwa wanawake na watoto. Ulianza mwaka 2017, umeisha 2022 Juni. Sasa tunakwenda kuzindua mwingine wa pili ambako ndani yake tumeboresha ile mikakati mpaka kwenye halmashauri zetu kule. Ajenda hii tumeipelekea maelekezo iwe ya kudumu kwenye vikao vyao vyote vya kijiji, vya mtaa, vya kata, vya kwenye halmashauri, kamati zote za full council na full council. Na tutafuatilia kuona utekelezaji wake inajadiliwa vipi. Sheria ndogo zitatungwa Mheshimiwa Spika, pamoja na mengine yote, taarifa zitawasilishwa sambamba kama tunavyofanya kwenye lishe. Tuna mikataba ya utekelezaji masuala ya lishe. Hata kwenye masuala ya mmomonyoko wa maadili tutakwenda na sura hiyo ili kustimulate haya masuala yaweze kujadiliwa kwa upana wake.
Taarifa.
Mheshimiwa Gwajima, kuna taarifa kutoka kwa Mheshimiwa Nicodemus Maganga.
Napenda kumpa taarifa mchangiaji Mheshimiwa Spika, amezungumzia wakina mama na watoto. Hivi wanaume wenyewe huwa hawapati manyanyaso Maana wenyewe hajawazungumzia Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Waziri, taarifa hiyo kutoka kwa Mheshimiwa Maganga. Naipokea?
Mheshimiwa Spika, naipokea, naomba kutoa ufafanuzi. Mheshimiwa Spika, katika swala hili la ukatili wa kijinsia na kwa watoto, kwenye jinsia tunamaanisha jinsia ya me na ke. Kwa hiyo hata kwenye madawati yetu ya jinsia, kama baba amekatiliwa, akiripoti pale anahudumiwa kama ambavyo mama atahudumiwa. Lakini wanaume wamekuwa hawaji, wanaona aibu. Inabidi huu utamaduni tuubadilishe. Wakishaona aibu, wanakaa nayo moyoni, la kwanza, la pili, la tatu, wanachukua kisu, wanaumiza au wanaua au wanafanya chochote kile. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, naomba nilindie dakika zangu mbili Mheshimiwa. Mheshimiwa Spika,
Mheshimiwa, ukipewa taarifa ni sehemu ya mchango wako. Kwa hiyo hapo ulindiwi taarifa, sio muda wangu unaotumika, ni wa kwako. Asante sana.
niendelee.
Dakika moja, malizia mchango wako.
Asante Mheshimiwa Spika, tuna programu ya malezi na makuzi kama serikali ambayo imeanza 2021 mpaka 2025, inajielekeza kwenye malezi na makuzi ya watoto sambamba na wazazi watapata semina jinsi ya kulea watoto wao. Tuna programu ya kuwekeza kwenye afya na maendeleo ya vijana balehe kuanzia miaka 10 mpaka 19. Hii nayo ni mwendelezo wa taifa kusuka mifumo ya malezi na makuzi kwa vijana wake. Lakini tuna community centered approach, Mheshimiwa Spika, ambayo hii ni kwamba kampeni za jamii zitafanyika huko huko waliko ili kuhamasisha kaya pamoja na familia ziendelee kufuatilia na kuelimika na kujua juu ya masuala haya. Mheshimiwa Spika, tuna mambo mengi.
Asante sana. Sasa hii hoja ni ya Waziri Mkuu, kwa hiyo nataraji ulikusudia kuunga mkono hoja, sio?
Mheshimiwa Spika, hakika naunga mkono hoja.
Aya, asante sana.
Asante sana.